4 million people are in desperate need of aid due to the prolonged drought devastating parts of the country. Kajiado County forms a part of those statistics of the millions of people living a precarious existence. And as their livestock, their main source of livelihood, die in the thousands, the community's very existence is now under threat. Rose Wangoi paints us a picture of this struggle for survival in the county of Kajiado.
Since April this year, when the skies opened for a little while, the scorching sun has dried up most rivers and made the greens disappear into a dusty wilderness. In Bisil area, Kajiado County, the ravages of drought have brought the animals to their knees literally and without pasture or water. Herders with drought-struck emaciated cows are spending most of their time loading and transporting immobile herds to Kajiado's biggest cattle market and Bisil slaughterhouse. Hundreds of livestock are visibly emaciated as the owners kept close watch, wondering their next move. Some too weak to even stand on their 4 feet. Simon Casino is struggling to keep his beloved animals and himself alive. He stands aloof, staring at his two cows kicking their last. The animals have gone without food and water for about a week. With despair written all over his face, Casino explains how he has lost his livestock since the onset of the dry spell in Bisil.
Mimi nilikuwa na ng'ombe 120 na sasa imebaki ng'ombe 20. Tumeleta ng'ombe 20 na 10 imekufa tayari, hii ingine imelala hapa, yenye zinakufa kuna shimo iko pale zinatupwa. Saa hii kama mimi kama mfugaji, hata ile hasara nimepata siwezi sema. Kwa sababu ukipata kama ng'ombe 120 na imebaki ng'ombe 20, hiyo ni milioni ngapi zimepotea? So sisi na bado hata haijanyesha, tuhesabu hiyo 20 imebaki. So tunaona kama si wafugaji tunaelekea mahali kama saa mwisho kabisa.
Ezekiel Ntari has been staring at his animals motionlessly as they fight for life. For 30 minutes, the animals have been panting, fighting for breath due to hunger and thirst.
Ng'ombe zile zimekufa, ambaye zangu zimekufa kabisa, ni zaidi ya ng'ombe sahi 100. Na bado tunang'ang'ana tu, tunaomba Mungu.
Ntari brought his remaining cows, but they are emaciated and cannot fetch good prices when sold.
Sasa hapa niko na ng'ombe 10 na naona saa ile zingine ziko hali si mzuri. Haiwezi tembea, unaona zinalala zote, zile umeona nikiinua, hizo ni zile ng'ombe imelemea zinaelekea kufa. Hii kiangazi ilinikuta nikiwa na pesa yangu ya biashara kama milioni 1. Nikashinda nikasungusha ng'ombe, nikapeleka mpaka Loitoktok kununua mashamba, kulipia nyasi, nikarudisha kupeleka mpaka karibu na huko Tanzania, tukarudisha tena na kulisha nyumbani. Hizo pesa zote sahi kama milioni 1 na imechomeka. Ile milioni 1 imekwisha, karudi kwenda kwa bank kukopa tena pesa ingine kama karibu milioni 1 na zote imeisha.
Bernard Ole Esho was hoping to sell his 3 cows, but 2 died as he watched helplessly. This one was too emaciated that it had to be lifted. Another one was brought here alive. It was too skinny and had to be carried, but it died minutes before it was slaughtered.
Kulikuwa na ng'ombe 40 na saizi almost 15 zimekufa right now. Kwa hivyo hii mambo ya kiangazi imetu affect sana. Kuanzia mwezi wa 7 tumeanza kupatia unga ng'ombe unga, na up to now tunalisha tu.
Sinet Kiroketa, mother of 8, has incurred huge losses because most of her livestock that died were breeding.
Na mimi kuna ng'ombe 10 yetu wamekufa. Na iko mbuzi 9 yetu wamekufa. Na mimi sasa kuna watoto ya secondary 3 na nimeshindwa kitu ya kwenda naye shule.
She has now resorted to sell tea at the market. Getting food has been a big challenge, she says. It is impossible to have 3 meals a day.
Ng'ombe yetu wakati iko nauza maziwa. Na mbuzi yangu kama wakati iko nakamua akatumia hiyo.
Sasa kama saa hizi nimeisha yote itafanya nini? Na mimi nakujanga kila siku kuuza chai hapa, ikikosa kuuza chai narudisha nyumbani. Ikiuza sana napatanga shilingi 200. Nikipata hiyo 200 naenda kuchukua unga ya watoto. Na saa hizi unga imefika 230. Kama nakula saa hiyo unga saa hii, saa ya usiku nakunyanga uji na watoto. Kama namaliza hiyo uji yetu, kesho asubuhi nasunguka na boma zote ingine kuombaomba kikombe na kuja kupikia uji ingine.
Herders here claim they have lost many livestock to the biting drought and have been forced to sell off weak animals at throwaway prices as they cannot afford pasture and animal feeds.
Tunauza ng'ombe moja ile tunauza 140, ile ya 50 tunauza sasa na ngiri moja.
Tunauza tu shilingi 3,000, shilingi 2,000, na sometimes huwezi jitoa nyumbani mpaka upitoe na gari. So ukitoa na gari, gari inachukua 1,000 kwa sababu tangu jana tumeona mafuta imeenda juu sana.
Mbuzi 3,000, 2,000. Hata saa ingine inunuliki, ingine ni 500, ingine ni 500.
Kama ng'ombe kama hii unapeleka Bama unaenda kuuza kilo 30. Kwa hivyo na uko na gari, uko na pesa ya kichinjio, kwa hivyo ni hasara.
However, hay traders are enjoying a boom, selling a bale between 300 to 500 shillings. Dozens of lorries selling hay are placed in strategic locations in the vast county. Most herders are unable to buy grass for their large herds.
Kwa hivyo nimegharimika sana, 300,000, saa ingine 400,000, so kwa ajili ya nyasi.
The National Drought Management Authority, NDMA, has put the drought situation in Kajiado County at alarming level, a step away from emergency condition. Frantic efforts by a section of herders to relocate their livestock to the neighboring counties have also not yielded much. The drought situation has rendered most families destitute, as a majority depend on nomadic pastoralism for their livelihoods.
Kwa sababu sasa tunalisha ng'ombe zaidi ya watoto. Ili watoto walale njaa, lakini ng'ombe sikule chakula.
Hata ukiona hivi wao wazee hawakuwa hivi, hata mimi sikuwa hivi. Nilikuwa nimenona, lakini kwa sababu ya njaa nimeanza kukonda.
Sukari imepanda, mafuta imepanda, ndio hiyo ya magari, petroli imepanda, diesel, mafuta ya taa, nimesikia pia stima imeongezwa 30.
Kajiado imeumia kabisa. Ng'ombe imekufa, mbuzi imekufa, unga iko juu, tena shule. Ero, tena shule. Ile shule alikuwa anafunga mwezi 3. Sasa hii anafunga wiki 2, analipishwa 20,000 shauri ya mtoto wa sekondari. Na saa ingine mtoto ya sekondari ni 3, mtoto wa primary ni 8. Hiyo masomo impya ni mpofu. Hiyo naambia sisi tununue kila kitu. Mayai ya kuku, kuku wenyewe. Naambia mtoto ya shule enda vaa shuka. Sasa hiyo gharama hilo natoka wapi? Sasa ile kitu naomba kabisa hata hiyo rais wetu, hata hiyo kitu kabisa pi, toa pi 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 pi. Hiyo masomo mpya iende pi. Shauri hiyo ni ya kumisa sisi na umisa hiyo inaitwa BCE. CBC. Hiyo CBC. Hiyo rais mpya naitwa Ruto. Anasema juzi mimi nakuja kuinua mtu ya chini anaweka juu.
Nafikiri bottom up kwa ng'ombe ni ile ng'ombe imelala chini inuliwe ifanye nini? Ifike ile bei ilikuwa tunauza.
And for a community that is fiercely proud of its nomadic ways, but their resilience is being severely tested by climate change, forcing a rethink to traditional wisdom passed down for generations.
Tulikuwa tunatafuta serikali watafute ile program ya kuchinjia watu ng'ombe. Huku haijafika.
Afungue hiyo kitu naitwa ile kisinjio KMC. Achinje hiyo ng'ombe yetu nakufa hilo kila siku.
Sasa tukiangalia hatuna dalili ya mvua kabisa. Hatuoni. Ile tu ikawa ni Mungu ndiye anajua. Isiponyesha basi hali ya Wamasai itakuwa imekwisha kabisa. Sababu unajua ng'ombe, Wamasai wanaishi na ng'ombe.
Theirs is the plight of a community on the brink. What they really need is rain, but that's nowhere on the horizon. Rose Wangui, NTV, in the county of Kajiado.
Hii ng'ombe tulikuwa tunanunua na
Some very sad scenes there coming from the county of Kajiado and sad expressions of the reality for those who